Mtaibuka na ushindi.
Game ya leo kwa jinsi ninavyoangalia, nikiangalia jinsi Kasika alivyojipanga, Mkokoteno Nombe, Tuisila Kisinda, ninatumaini leo naondoka na ushindi.
Na mkifunga una lipi la kuambia mashabiki wenzako?
La kuambia ni kwamba kama kawaida kuunjika kwako leo sio mwisho wa unji, tutarudi kujijenga upya kwa mechi inayokuja.
Na mtani kasema leo akishinda anakuja kuchukua ndoo hapa hapa Taifa.
Maneno ni maneno, ukweli uko ndani ya dakika 90.
Lakini ukiangalia kikosi cha Simba kipo bora zaidi ya Yanga.
Ubora huweza kubadilika muda wowote. Maana sifa zilizokwisha pita usichukulie, na siku zingine nazo huwa zina mabadiliko yake. Siku ya leo sio ya jana, siku ya jana sio ya leo.
Na pia ukichukua mchezaji mmoja mmoja kati ya Simba na Yanga, wanaonekana Simba ndio wapo bora zaidi kuliko Yanga.
Mimi pale nayemuona Chama, Nixon, Morrison, alafu nakuja upande wa Yanga, Kaseke, Tuisila Kisinda, Mukoko, wale wakiingia uwanjani wanaposhika mpira, mimi roho yangu inabubujika na furaha.
Hivi mzee Mpili unamjua?
Mzee Mpini namsikia tu, sijakutana naye.
Unakumbuka kuna interview alisha kusema kwamba nani Yanga wataingiza timu tarehe 3.
Yeye hayuko ndani ya mipango ya timu, na kila roho ina utaratibu wake na kila timu ina utaratibu wake. Ni kosa kutanguliza maneno kama hayo.
Na pia sasa hivi Yanga wameingia katika mfumo wa uwekezaji. Una kipi cha kuzungumzia kuhusu swala hilo?
Uwekezaji ni namna moja ya kutia nguvu na kuongeza juhudi ili wachezaji wacheze bila kuwa na mikopo. Watacheza kwa kujitolea kama jinsi Simba walivyo.
Wanasema kwamba Yanga wanawaiga Simba.
Kuiga sio kosa. Kwa sababu gani? Unapoiga unajifunza kutoka kwa mwenzako.
Na pia una chochote cha kuambia mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu, ninachopenda kuambia kwa siku ya leo, siku ya leo ni siku ya burudani, na inabidi kwa siku ya leo tuwe na maoni, kuona mwenendo, kuona usajili wa timu yetu huko kiwango gani tunapokutana na Simba. Simba mtetezi wa kombe.
Na tena nachukua tena hapa hapa.
Na tena nachukua tena hapa hapa.
Asante.
Asante wewe.
Okay, nimekutana hapa na shabiki mmoja, sijajua kama ni Yanga au Simba, maana naona amejichora usoni Yanga pamoja na Simba. Kaka, wewe timu gani?
Mimi Simba Yanga.
Simba Yanga.
Mimi Simba Yanga.
Kwa hiyo inamaanisha una timu?
Timu zote zangu, mimi na timu wote wanangu naishi nao.
Ah, okay. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Chandino.
Sawa, unahisi katika mchezo huu wa leo nani ataibuka ushindi?
Yeyote atakayefanya vizuri na kucheza vizuri ndo ataibuka mshindi kwa siku ya leo.
Wewe kama wewe unahisi ni nani ambaye atatoka na
Mimi timu zote za kwangu na mimi nawapa kura wote, ndio maana hata ukiniangalia kwenye logo zangu nilizozichora wote nimewapa ushindi. Sijabezi kwenye timu yoyote, wote atakayefanya vizuri basi anaweza kuchukua ushindi kwa siku ya leo.
Sawa, unahisi mchezaji gani ambaye anaweza akailetea ushindi timu yake kwa siku hii ya leo, aidha wa Simba au wa Yanga?
Naomba unielewe vizuri. Mimi nipo kwa wote probably. Yaani sipo kwenye timu yoyote kwamba na timu moja. Yaani timu zote zitakazofanya vizuri
Basi sawa, mchezaji gani unayemkubali?
wote nawakubali.
Basi haya, tunashukuru kwa time yako. Niko hapa na baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga, wenyewe wataniambia kitu gani ambacho wanategemea leo kitatokea katika timu yao. Kaka, mambo?
Poa, niambie.
Safi za wewe?
Namshukuru Mungu, si zako.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga penda kuniita Mboto.
Sawa, naona umekuja kwa kasi kubwa sana kuishangilia timu yako ya Yanga.
Naam, nipo hapa kwa ajili ya kushangilia timu yangu ya Yanga Afrika. Angalau wao wanajiona wana timu bora, lakini leo ndo leo, wasema kesho muongo. Naomba marefa wachezeshe mpira kwa haki. Kuchezesha mpira kwa haki, si Simba waga hatuambii kitu.
Sawa, unategemea nini katika hii mechi ya leo? Unahisi nini kitatokea? Nani ataibuka mshindi?
Yanga Afrika ataibuka na ushindi timu yangu. Naipa kipaumbele timu yangu.
Kwa goli ngapi?
Siwezi nikataja magoli maana huu ni mpira.
Sawa, lakini inavyoonekana leo Simba wanajiamini sana, wanahisi kwamba wataibuka na ushindi. Vipi wewe unaliongeleaje hilo?
Simba kujiamini hawajaanza leo wala jana wala juzi.
Pepo kushoto tunakanyaga kulia.
Simba siku zote wakikutana na Yanga wanajiamini.
Tunatoa pepo kushoto tunakanyaga kulia anavyokuambia.
Basi sawa, ehe kaka.
Ndugu, yani nakwambia tunatoa pepo kushoto tunakanyaga kulia. Hao si Simba. Na Simba gani hana mkia? Simba gani hana meno? Ang'ati hapa kwa Mkapa anavyokuambia. Yaani leo hawatoki. Yaani leo hawatoki. Na hizi mbili haki ya mama na lamba mchanga hapa kibla huko. Leo hawatoki. Umeona mpira huu? Wewe sisi sasa umwachaje kwa unyango? Wewe unyango si muona alivyofanya kama kajibu goli moja lile. Wewe unaonaje? Na kama akitoka leo njoo nitafute mimi nipo. Leo anatokaje? Na anakuambiaje? Leo kazi wanayo Yakuba Sonyi unamuonaje kwanza? Huyo Faisal Toto unamuonaje kule nyuma? Mimi nasemaje? Wanje wanje bila biliani. Bila biliani. Tupo tupo. Kama unaipenda Yanga piga kelele kwanza. Piga kelele kwanza. Yanga! Hili ndio tawi kubwa kwa Kanada. Sisi ni wana Yanga kindakindaki. Wanatokaje? Wanatokaje? Asante Mungu mwandishi wa habari.
Basi sawa, twende tukaangalie nini ambacho kitatokea.